Tunaelewana? Semeni ingine tena, mbona mmenyamaza tena? Si mseme next. Eh? Ati nini? Eh? Hata sisikii mnasema nini? Ati? Mko na njaa? Sasa niwapatie mambo ya njaa. Sasa nyinyi wacheni mchezo ya njaa. Sasa wewe hapa iko samaki kwa hii maneno. Wewe unazubaa hapa mpaka unakuliwa na njaa na iko samaki hapa, kwani wewe kujipanga? Unataka mimi nikuje niende pale nivue ndio nikupatie? Si hata wewe ujipange. Mimi nitakwambia hivi, nitaongea yeye ya unga, nitawajibu saa hii. Kwani mnafikiri nyinyi mnaweza kuniweza? Sikizeni. Ile landing site mimi najenga hapa, hiyo landing site mtumie kupunguza njaa kwa kuhakikisha kwamba mnavua samaki. Mimi nawapangia barafu, mimi nawapangia infrastructure, ndio hiyo samaki yenu isiharibike. Tunaelewana? Nimewaambia kazi yangu nitaongeza samaki yenye iko hapa ndani, ndio mvuvi akienda asirudi bure, si namna hiyo? Lakini si lazima wewe uende uvue samaki. Kwani utakaa hapa ukinyedi alafu unafikiri ya kwamba ati utalala utakosa njaa? Haya, namba ya pili, wacha niwaambie mambo ya unga. Wacha niwaambie mambo ya unga. Sawa? Sikizeni. Nyinyi mnafikiri ati unga inatoka kwa soko? Si unga inatoka shambani? Ama namna gani? So mimi nataka niwaambie hivi. Hapa Siaya na Busia, kazi yangu ni mbili. Niwapatie mbegu, niwapatie mbolea, na hata huyo Orengo tumeongea na yeye vile matrakta itapatikana ndio muweze kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa. Mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunasaidia wakulima, na ndio mwaka huu tumeweka mbolea milioni 4, tumeweka pesa ya serikali kuhakikisha kwamba tuna subsidize mbolea, wakulima wetu wazalishe chakula. Na mimi nataka niwashukuru wakulima wa Kenya kwa sababu mwaka huu wameongeza mapato ya mahindi kwa mfano kutoka magunia milioni 40 mpaka magunia milioni 58, kuhakikisha kwamba tukienda mbele tutapata chakula ya kutosha. Sasa nyinyi mjipange, ama namna gani? Semeni swali lingine. Mko na swali lingine? Eh? Mimi naona nimewashinda. Asanteni sana, Mungu awabariki. Hapa niko na James Orengo. Si mnajua James Orengo? Na huyu Ochanda ni mjumbe wenu, si namna hiyo? Na huyu deputy president mnajua Riggy G? Mnajua Riggy G? Huyu muungwana, mtu ya kusema ukweli. Na huyu ni waziri Murkomen, mnamjua? Na huyu anaitwa Elisha Odhiambo, mbunge wa Gem. Na huyu anaitwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu na leader of majority. Na huyu anaitwa Wanjala, ni mjirani wenu wa ng'ambo hiyo. Na huyu Eliud Owalo ni waziri wetu wa ICT. Na huyu muungwana anaitwa Ojienda, ni mjumbe wa ama senator wa Kisumu. Paul Abuor hapo ni mbunge wetu wa kutoka kule Rongo. Na huyu mnamjua? Anaitwa Paul Otuoma, gavana wa hapa Busia. Asanteni sana, Oriti, Nyasaye ogwedhu.